Kuna madawa ambayo unamshikia yule mganga, anaweka huku na huku pia, ila kitu cha kuzingatia kikubwa na kukabidhi paka. Huyu paka unatakiwa ukakae naye, ukaishi naye. Alikuwa ni paka mdogo mdogo hivi. Kwa akaniambia utakaa naye pale, utakuwa unampa chakula.
Changamoto za maisha ndio zinakuwa zinapelekea watu wafanye maamuzi magumu ambayo yatawasababishia kupitia changamoto, mateso na mapito ambayo yanawaumiza nafsi na roho kwa ujumla. Leo tupo na mwanadada huyu ambaye ana mkasa wake mzito, unamsumbua, unamtesa, anapitia magumu ambayo pengine aliingia kwa kukusudia ama kwa kuto kukusudia, lakini mwisho wa siku anachovuna sio kile ambacho alitarajia. Mara nyingi tunapokuwa tunaingia kwenye dimbwi lolote tunategemea kuvuna kitu chema, lakini mara chache sana huwa tunaambulia kile kitu ambacho tulikitarajia. Mimi na wewe tukasikilize mkasa wa mwanadada huyu. Ni dada tajiri ambaye ana mafanikio makubwa, lakini nafsi yake na uso wake umekosa nuru ama furaha. Ni baada ya kupitia mazito, changamoto na mateso ambayo pengine mpaka sasa anajutia kwa nini alifanya hichi ambacho alikifanya. Maana Hospo TV, nikukumbushe kama hujasubscribe basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo kisha alama la kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba na familia hai kutokupitwa na mikasa kama hii, habari, matukio na updates zote ambazo mara zote nitakuwa na kuwekea. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Ni mkasa wa kutisha kidogo, kama una roho ndogo basi usitazame, kwa sababu unaweza ukashtuka usiku wa manane. Lakini yote tisa ni uhalisia na ni maisha ambayo mwanadada huyu anayaishi hapa Dodoma. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Dada yetu, uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Mzima, sijui wewe.
Safi. Maisha yanaendaje sasa?
Ah, shukuru Mungu naendelea hivyo hivyo tu napambana.
Sawa. Unaweza kaongeza kidogo sauti ya watazamaji? Najua una majonzi, una kipindi kigumu ambacho pengine kinakupa mawazo. Naomba waongezee sauti kidogo watazamaji ili waweze kukusikia kile ambacho pengine unakutana nacho.
Sawa.
Kwa yule ambaye anakuona mara ya kwanza, napenda nifahamu jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Fatuma Huseni, ni mkazi wa Dodoma.
Okay.
Pia
Maana yake ni umezaliwa Dodoma hapa hapa, maisha yote unatafutia hapa hapa nyumbani.
ndio.
Okay. Sawa. Nataka utupitishe namna ambavyo hapo ulipofikia leo, chanzo chake ni nini, lakini pia ilikuwaje kwaje mpaka ukafikia hapo. Napenda nijue mwanzo kabisa, labda ulikuwa unafanya kazi gani kabla ya biashara hii ambayo sasa hivi unaifanya?
Mwanzo mimi nilikuwa nasaidia kwa mama ntilie. Ndio nilikuwa najipatia pale kipato changu. Baadaye
Ulikuwa unasaidia kwa mama ntilie kwa maana ya ulikuwa ni hotelini, mgawani?
Mgawani.
Okay.
Ndio.
Wakati unafanya kazi kwa mama ntilie, napenda nifahamu umri wako, labda ulikuwa na miaka mingapi kipindi hicho?
21.
Okay. Sawa. Mpaka wewe ukafanya maamuzi magumu ambayo pengine uliyafanya. Sijui magumu au ni mazuri, kwa sababu mwisho wa siku yalikuwa ni maamuzi ambayo yanatengeneza furaha baadaye. Kitu gani ambacho kilikusukuma ufanye kitu cha namna hiyo?
Kitu ambacho kilinisukuma kufanya kitu cha namna hiyo, maana pale nilipokuwa nafanya kazi nilikuwa napitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kuna siku,
Yaani ukisema changamoto, mtazamaji anaweza kawa sile, wateja walikuwa wanakuchezea kama vile, yani wanakuwa hawakuheshimu, hawaoni kama kazi ya heshima. Bosi alikuwa anakudharau au mshahara ulikuwa mdogo. Ulikuwa unapitia mateso kwa maana ipi?
hapana, sio wateja wanakudharau, ila bosi mwenyewe mshahara alikuwa hanipi, ndio hivyo manyanyaso, maneno kibao, ndio hivyo changamoto kama hizo.
Tupitishe kidogo hapo. Umesema maneno yalikuwa mengi. Yaani bosi alikuwa anaongea nini yani? Au ulikuwa unachukua bwana wake?
Hapana, sio kuchukua bwana wake. Ndio hivyo unakuta labda huku unasuuza vyombo hujamaliza, unapewa matusi, labda ukahudumie mteja, yani vitu vingi tu hivyo yani.
Pole sana.
Asante.
Siku ambayo ulichoka hayo yote ambayo pengine bosi alikuwa anakufanyia, maamuzi ya kwanza yalikuwa ni hayo ambayo ulienda huko ambako ulienda, au maamuzi yako ya kwanza yalikuwa kurudi nyumbani, au maamuzi yako ya kwanza yalikuwa ni yapi?
Maamuzi yangu ya kwanza, kwanza kabisa pale kuna siku ambayo nilikuwa nahudumia, alikuja baba mmoja hivi. Sasa mimi nikashangaa ameingia ndani kule.
Kumbe alikuwa ni mganga, kwa kuna vitu akaa anazindika pale. Na mimi nikafikiria, nikaona kwa nini nisimueleze yani shida zangu, labda anaweza akanisaidia niepukane na shida hizi ninazopitia. Ndo kama hivyo alivyomaliza pale, bahati nzuri alinisalimia, tukasalimiana. Nikamuelekeza kwamba na mimi nafanyaje na shida zangu. Ndo akanambia labda tuchukue nini, uchukue mawasiliano. Nikachukua mawasiliano pale, akanambia kwamba utanitafuta tuongee vizuri. Kweli mimi nilivyotoka kazini, nikaweka salio, nikampigia. Nikamwambia bwana, mimi nahitaji kuwa na nini na biashara yangu. Kutegemea biashara ya mtu nishafanyaje, nishachoka. Ndo kama hivyo.
Sawa. Kipindi unachukua mawasiliano, bosi hakuwa amejua chochote?
Bosi alikuwa ametoka. Alimwacha pale, mimi akaa anakula. Kwa hiyo ndo nilipata hiyo chance ya kuongea naye.
Okay. Ulijuaje kama anazindika? Alikuwa anafanya vitu gani mpaka ukasema haya masuala ni ya kiuchawi haya? Au bosi aliwaambia kwamba leo nitazindika biashara yangu?
Kuna vitu bosi naye alinishirikisha. Kwa sababu gani? Pale kulikuwa kuna madawa ambayo unamshikia yule mganga, anaweka huku na huku, pia alikuwa amevaa mavazi yale ya kiuganga yale kipindi anatengeneza. Ndio hivyo ikafanya mimi nikajua kwamba nani yule ni mganga.
Okay. Sawa. Ilichukua muda, yani ni siku hiyo hiyo baada ya kuchukua namba yake ukamtafuta mkawasiliana, au ulikaa baada ya muda ukafikiria kidogo? Yani ilichukua muda gani mpaka ukamtafuta mganga?
Ni muda ule ule alivyoondoka nilifikiria sana. Nikasema nimtafute au niache, nikaona kwa jinsi ninavyopitia bora nifanyeje? Nimtafute. Kwa hiyo nilivyotoka pale kazini nikaweka salio ndo nikampigia na kuanza kuongea naye.
Napenda utufikirishe kitu. Wakati unamtafuta mganga, ulikuwa unatamani akupe nini? Pesa? Akupe, yani ulikuwa unatamani akupe njia gani za wewe kupata pesa? Wewe kama wewe, yani kwa kufikiria tu kawaida.
Kwa mimi from nowhere yani nilikuwa nataka hela tu. Ndio hivyo.
Wewe ujuzi unatoka wapi?
Mimi sikufikiria yote ila mimi nilitaka hela tu, yani nipate hela nianzishe biashara yangu. Hivyo mambo yangu yawe mazuri.
Kwa nini uliona mganga? Yani kwa nini hukuona mchungaji? Hukuona misaada iko mingi, yani watu wa kukusupport kama mtoto wa kike wako wengi. Kwa nini uliona tu mganga, hukuona misaada mingine labda?
Si unajua ukiwa yani umepitia changamoto au mengine hata ufikiri. Kwa hiyo mimi nilivyoona vile nikaona hii ni njia sahihi moja kwa moja. Kwa hiyo sikufikiria kwamba labda kuna mchungaji au kuna msaada sehemu naweza nikapata. Kwa hiyo niliamini kwamba nikienda kwa mganga pale mafanikio nayapata chapu.
Ulimshirikisha yoyote wakati ambao unafanya hayo maamuzi ya kumtafuta mganga? Ni rafiki yako, BFF wako, ulimshirikisha?
Hapana, sikushirikisha mtu yoyote.
Siri siri.
Ilikuwa siri siri.
Miaka 21 ulikuwa mkubwa, ulikuwa na mahusiano labda hata kashikaji pembeni, mshikaji?
Nilikuwa naye ndio.
Ulimshirikisha?
Hapana, sikumshirikisha.
Ulikuwa unatamani hela, huyo bwana wako alikuwa hakuhudumii? Huyo mchumba wako? Au alikuwa hakuhudumii, anakuhudumia lakini hakitoshi?
Alikuwa ananihudumia, ni mahitaji tuseme kama madogo madogo. Kwa hiyo ile hela aliyokuwa ananipa ilikuwa haikidhi kabisa mahitaji yangu mimi. Si unajua tena unaweza ukasaidia familia nyumbani, lakini ndio hivyo ukisema umtegemee yeye hawezi akavimudu vyote.
Okay, sawa. Mganga akakutafuta, na penda nifahamu ulivyomwelekeza shida zako mganga kwamba unatamani na wewe uwe na maisha fulani au uwe na pesa fulani, alilipokeaje na kwa mara ya kwanza uliongea naye nini?
Siku mimi nilivyomtafuta mganga nikamsalimia pale hivyo. Baadaye akaniuliza una shida gani? Nikamwambia bwana mimi na shida na nini? Na shida na mali. Akanambia sawa, mali utafanyaje? Utapata. Ila vigezo utakidhi, yani masharti utayaweza? Nikamwambia mimi nitafanyaje? Nitayaweza. Ndo akanielekeza sehemu anayoishi. Mimi nikafanyaje? Moja kwa moja nikachukua hatua ya kwenda.
Kwa bosi uliondoka kama unaacha kazi au ulimuaga kwamba leo siko sawa sitakuja kazini?
Kwa bosi mimi nilivyoondoka pale nilimwaga tu mimi nafanyaje? Naondoka.
Ndio hivyo, ndo nikaenda huko moja kwa moja kwa mganga.
Sawa.
Sikutaka kuacha kwanza kazi. Nitaka nikapate kwanza uhakika kule. Nikiona mambo yangu yametiki, kwa hiyo ndo naacha kazi.
Unaacha kazi. Okay. Sawa. Wakati unaondoka kwenda kwa mganga, napenda nifahamu wewe kitu gani ambacho ulikuwa unawaza njiani kama mtoto wa kike, kama mtu ambaye unahitaji mafanikio. Ulikuwa unawaza nini ukiwa njiani wakati hujafika kwa mganga, wakati mganga hajakwambia chochote?
Kwa mimi nilichokuwa nakiwaza moja kwa moja ni pesa. Yaani mimi nipate pesa, nianzishe biashara yangu, yaani niwe na maisha mazuri kiufupi. Yaani ndio njia nzima nilikuwa nawaza hivyo. Sikufikiria hivyo nitavyoenda kuambiwa huko.
Okay, sawa. Bado unavyoenda kwa mganga hukumwambia mtu yoyote, hukuaga kwa mtu yoyote?
Sikusema. Sikusema kwa mtu yoyote yule. Ilikuwa kama ni siri yangu.
Sawa. Ulijipangaje? Yaani ulijipanga nini unavyoenda kwa mganga? Uliwaza, ulijipanga kwa maana ya ulifikiria kwamba akikwambia utoe kafara yoyote unatoa, akikwambia utoe labda kitu chochote unatoa? Yaani ulijipangaje wewe kama wewe? Uliendaje endaje kujipanga sasa?
Kwa mimi nilivyojipanga yani nilienda tu moja kwa moja nikasema nitakachoambiwa mimi nafanyaje? Nakubali. Chochote kile, yani shati lolote atakalosema mimi nafanyaje? Nakubali. Kwa hiyo sikufikiria kwamba yani sijui nitatoa kafara wala nini. Mimi nikasema lolote litakalokuwa ndio hivyo, atakachosema mimi nitafanya.
Sawa. Kabla hatujafika huko, mtazamaji, ni story ndefu na ni story ambayo itaenda kukufundisha ama kukusisimua kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nataka tuende kidogo kidogo, lakini hakikisha una subscribe ili uendelee kusikiliza na uendelee kuona haya maajabu mazito ambayo pengine watu kwenye dunia hii yenye uwazi na ukweli wanaishi. Uliwaza tu kwamba mganga akupe tu pesa? Ukuwaza kwamba kuna kafara ama sadaka kwa namna moja ama nyingine? Hukuwaza labda kwamba kuna kafara za watu ilibidi yani si hujawahi kusikia kwamba inabidi kuna kafara za mtu si nini? Hujawahi kusikia hiyo? Na hukuwaza kwamba ikitokea mganga akisema utoe inabidi utoe?
Nishawahi kusikia kwamba labda unaweza ukatoa mama, yaani ndugu yako wa karibu hivyo, kwa jinsi utakavyoambiwa, kafara za watu zipo. Kwa hiyo mimi yaani niliamua tu nikasema bwana atakavyosema, sawa mimi nitafanya hivyo yani.
Mbali na manyanyaso hayo uliyotuambia kwamba bosi alikuwa anakufanyia, ni dharau gani kubwa ambayo ilifanyika kazini ukasema hii siwezi kuivumilia, nifanye liwalo na liwe na mimi nifanikiwe? Ni dharau gani kubwa? Tupe hiyo alafu tuendelee.
Dharau aliyokuwa nayo bosi pale. Yaani sio kwamba kazi haufanyi, ni unafanya, unajua wajibu wako. Lakini ni mtu moja kwa moja mkali hadi kwa mbele ya wateja, yani unajua kama ile unadhalilishwa fulani hivi. Ni kila kitu unafanya, haya ndio hivyo. Mshahara wenyewe kupewa ni ngumu sana yani.
Mshahara ulikuwa shilingi ngapi?
Kwa siku nilikuwa nalipwa 2500.
Hivi ulishawahi kuambiwa kama una ndevu za bati?
Nishawahi kuambiwa.
Sawa. Mtazamaji, tunaendelea kupiga story na Feti Fatuma ambaye mkasa wake ni Dodoma, ambapo mazito pengine anayapitia sasa hivi. Natamani tuanze taratibu ili angalau mkasa huu uweze kusikia kwamba kwa nini hapa alipo ameweza kufikia siku ya leo. Nataka tufahamu ulipokelewaje kwa mganga na mazingira yalikuwaje?
Kwa mganga nilipokelewa vizuri, pia mazingira ya pale. Si unajua tena yanakuwa kile kiuganga uganga uganga yani. Mitunguli sijui nini yani mambo kibao, mingozi, madawa dawa. Ndio hivyo nilipofika pale nilikaribishwa, akaniambia nivue viatu, ruhusi kuingia na viatu. Ndio hivyo nikaingia pale nikaketi chini, ndo akaanza kuniuliza kwamba umekuja kwa shida gani, labda nikuulize kwa mara nyingine, maana siku ile hatukuelewana vizuri. Nikamwambia bwana, mimi shida yangu kubwa, nachotaka nini? Mali. Nipate pesa, niwe na biashara yangu, niendeshe maisha yangu mimi kama mimi. Ndo akaniambia kwamba hilo umefanyaje? Limeisha swala lako, utafanikiwa. Ila masharti nitakayokupa utayaweza? Nikamwambia mimi nitafanyaje? Nitayaweza.
Basi pale akaniambia kwanza nioge ili kutoa ile mikosi sijui nini. Nikawekewa maji pale na midawa, nikaenda kuoga. Nilivyorudi kuna midawa nikachanjwa mwilini, kuna nyingine ambazo tena nilipewa za kwenda kuweka nyumbani kule. Ila kubwa kuliko alionipa, ananiambia bwana, hivi vitu nilivyokupa ni nini? Ni vidogo vidogo. Ila kitu cha kuzingatia kikubwa na kukabidhi paka. Huyu paka unatakiwa ukakae naye, ukaishi naye. Alikuwa ni paka mdogo mdogo hivi. Kwa akaniambia utakaa naye pale, utakuwa unampa chakula hivyo. Sasa mimi nikamuuliza paka huyu naishi naye kivipi yani? Akaniambia huyo paka ndo utajiri wako, unavyomwona huyo paka ndo anakupa wewe hela. Na jinsi utakavyomtunza vizuri, hela ndo zinafanyaje? Zinaongezeka. Kwa mimi nikasema paka tu shida usikumlisha. Nikasema kazi nyepesi. Nikamwambia sawa, mimi naomba nikabidhi. Ndio hivyo alinikabidhi paka pale.
Paka alikuwa na rangi gani?
Paka alikuwa ni mweusi, yani ni mweusi kabisa.
Mzuri.
Ni mzuri.
Okay, sawa. Alikwambia pesa utazipataje sasa baada ya kukabidhi vitu vyote? Yaani pesa wewe unazitoa wapi au zinatoka wapi?
Mimi alivyoniambia, aliniambia kama hata una hela kidogo, uza hata nyanya siku mbili, utaona hela inaingia. Ndio kama hivyo, mimi nilikuwa kama na shilingi 5,000 hivi. Ile ilikuwa inatosha kilo ya nani ya karanga. Kwa hiyo nikazitengeneza pale, nikaweka kwenye kipakti. Yaani ndani ya siku mbili tu nilikuwa na hela ya maana.
Mtazamaji, ni mkasa ambao nilikwambia awali kwamba utakushangaza na ni maajabu kwelikweli ambayo yanaendelea. Lakini nikukumbushe, kama hujasubscribe na ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha chini ya